Amani ya Kristo Yesu Bwana wetu ambaye ni mkombozi wetu iwe pamoja nanyi. Ni siku nyingine njema, tunashukuru Mungu na kusema ni asante kwa sababu ameturuhusu kuona siku ya leo. Wengine wetu tuna afya nzuri, tuna amani. Kuna wengine wanaugua hospitalini, wengine nyumbani mwao. Lakini zaidi ya yote wako hai. Kuna wale walitaraji kuamka asubuhi ya leo, wengine wakapata ajali, wengine wakafa kwa ugonjwa na njia zingine tofauti tofauti. Sio kwamba wao ni waofu, sio kwamba sisi ni wema, bali ni kwa neema yake ameturuhusu huyu Mungu sisi tuione siku ya leo. Swali kubwa tunafaa kujiuliza katika maisha yetu, wale ambao mimi na wewe tuko hai leo, kwa nini tumepewa nafasi ya kuishi au kuiona siku ya leo? Hilo ndio swali unafaa kujiuliza wewe. Ni wajibu wako na mimi ni wajibu wangu nijiulize, mbona nikaamuka leo? Mbona mimi sijafa? Kuna watu ambao wameamuka kama wameenda gerezani, wengine wamepoteza mali zao, wengine wamechomekewa vitu, wengine wamepoteza wapendwa wao, lakini wewe humzima tu. Mbona wewe huko na hiyo afya nzuri na amani? Sitaenda mambo mengi, bali nitasema neno moja ambayo wengi wetu tumelifumbia macho siku nyingi. Unapoona kijana hapo au msichana, mvulana au msichana amepatikana na wizi au amepatikana na maovu ya aina fulani ambayo jamii haipendi, si jamii peke yake, haipendezi katika jamii, hata mbele za Mungu. Wengi wetu sisi ni wepesi sana kuhukumu na kutoa hukumu ya mwisho kwamba watu kama hawa hatuwataki katika jamii, wanafaa waondolewe au wawe afungwe. Hata watu kama wanafaa kufa, wezi hawafai kuishi, wapakaji hawafai kuishi. Hawa vijana wanatukana watu hapa, walevi hawafai katika jamii. Asanti sana kwa maoni yako, lakini kabla hiki kitendo kitokee, wewe umefanya juhudi gani? Umewajibika kivipi kushauri wale vijana wako karibu na wewe, awe msichana au mvulana? Umekuwa msaada katika hawa vijana kivipi? Kuwashauri nini katika maisha kabla hiki kitendo kitokee? Huyu kijana umekuwa ukimuona, huyu msichana umekuwa ukimuona, umewahi kumtaka kumshauri au kutaka kujua zaidi kwamba mipango yake ni ipi, angependa kuwa nani kesho? Hujashughulika. Leo hii amesukumwa na matatizo yake, akapata amechukua vitu za watu, kwa njia nyingine ameiba. Mwingine ndio huyo, imebidi sasa njaa imemkaba, imebidi akubaliane na mwanaume mwingine hapo amnunulie chakula. Wakifanya mambo yao, mimba ikatokea. Wewe katika jamii ambaye ni mzee, mama, mchungaji, chief, askari, walimu, madaktari, umechukua jukumu gani ya kushauri huyu mtu? Leo hii ni mjamzito, chini ya umri, uko tayari kumuhukumu. Wewe umekuwa msaada gani katika jamii kabla tuhukumu? Wacha tusikize vile neno linatuambia nini kinafaa kutokea ama ni kipi kinatokea baada ya maovu. Hayo tutaona katika awamu ya pili. Amani ya Kristo iwe nanyi.